And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Yeah, how you doing? Tuko fresh eh? Nyimbo ya Awilo nikumbusha Awilo bwana alikuwa ni mtu ambaye hana subira. Unajua nyimbo zote za Bolingo zilikuwa zinaanza taratibu, baadaye zinachanganya. Awilo alikuwa anaanza hivi, kaka, hebu ipige ianzie mwanzo kabisa. Mwanzo.
On va gâter le coin. Allez, allez.
Sukuma. Yaani yeye mwanzo. Mwanzo na katikati akiwa anaona mjamuelewa analia. Awilo alikuwa na muda mchezo. Na hizi ndo nyimbo mimi zilizofanya nipigwe sana utotoni. Wana mimi nilikuwa nikipita gari la matangazo linalipiga Awilo ninalo. Nitarudi saa 2. Ulikuwa wapi? Na ilifika sehemu mimi mamangu mpaka kelewa. Mamangu mjanja sana. Mmemwona hapa ameperform eh? Mjanja sana. Fika sehemu akaona hiki kipaji naweza nikakipatia hela. Akawa nikodisha kwenye maharusi. Una harusi yako? Hivi kale katoto kanakojua kucheza kako wapi? Kapo na siku hizi mwenda kana katika nachukuliwa napelekwa kwenye harusi. Cheza kwenye harusi pale nikituzwa hela. Kumbuka hii ni biashara ya mama. I have no authority of keeping money. So I'm actually performing but I know pesa inaenda wapi. Na baadaye nikijifanya mjanja sana wa kuuliza zauli, haulali, haupati nguo. Sasa wewe hela unataka kufanyia nini? So definitely lazima nirudishe kwa mama, sio? Watu walikuwa jamani, kuna watu hapa sasa hivi ni wazuri sana kutumia Snapchat. But remind you, hawa ndio watu ambao kwenye harusi ilikuwa ikipigwa hii nyimbo hii wanachanganyikiwa. Na hawa ndio watu ambao walikuwa wanajua, subiri, iachie tu, iachie tu. Kuna kakumbukumbu kanaanza kujia. Yaani kuna wale ambao walikuwa ni kweli ndio hali zao, unawaona hata hapa wanashindwa kujizuia. Anataka kunyanyuka sema tu hawezi kuperform mbele za watu. Anataka kunyanyuka sema kaja na danga jipya. Yaani kuna namna anajizuia. Yaani unaona ajitikisa ili makeup kidogo isingiliwe. Jiachie, tunakujua. Tunakujua. Alafu wait a minute. Unajua zamani kuna nyimbo zilikuwa zinapigwa, tuliziimba sana na tulikuwa tuimbi maana ya nyimbo. Yaani sisi ilimradi tunajua, hebu nipigie ile nyimbo ya Nelly na Kerry eh? Dilemma. Tulia, tulia. Piga. Jamani mliimba kaka nyimbo. Tena unakuta mdada anashebedua kabisa.
Love you and I need you. Nelly, I love you. I do need you. No matter what I do, all I think about is you. Even when
Ngoja, ngoja. Na shida haikuwa kwenye maneno. Yes, maneno yote tulikuwa tujui. Ulikuwa unatamka tu I do think about you. I do. Na tukawa tumeka Nelly, I love you. Maana love kila mtu anajua jamani eh? Love you. Very simple. Na issue haikuwa hapo. Aka kanyimbo jamani kamekuwa dedicated kwa watu. Na kutumia nyimbo hii na gazeti lenye lyrics. Wadada madaftari mmeandika sana nyimbo. Tia. Mimi kuna mdada nimesoma naye ana nyimbo zote kwenye daftari. Kama huyu anasoma ni msanii. Issue ya nyimbo hizi haikuwa hapa. Issue ilikuwa kwenye mavazi.
Mkaka yoyote aliyekuwa akiweka ribbon akaweka na kabandeji hapa, anajikuta ni leli. Sasa hivi wanajikuta ma gentleman kweli. Unamuona mwamba anakwambia, "Ah, kaushe bwana. Bro upo?" Mimi ndo kitu ambacho siwezagi. Kunong'oneza mtu. Ngoja niwape tu siri alichoniambia. Kaniambia nimemsahau anayemfuata. Na ni kweli nilikuwa nimesahau. We, hizo nyimbo zilikuwa issue haikuwa hapo. Issue ilikuwa ni kwenye kudedicate, alafu usiku unasikiliza radio, unapiga simu. Mmepitia hako kamda hako. Hako kamda kakupiga simu huku radio inalia. DJ naomba uweke kanyimbo yako kwa mbali. Usikie watu. Hiyo hiyo. Halo? Eh? Unanisikia? Hapo ndipo wanaume walikuwa na maswali ya kijinga. Unafanya nini? Mdada kwa moyo wake mzuri, kwa sababu yuko kwenye mahaba, anamjibu nimejilaza hapa. Alafu mwanamume alivyo mpumbavu, badala ya kwenda kwenye story nyingine anasema naona umejilaza mwenyewe.
Cheka tu, cheka tu.